Kwa hiyo kumbe changamoto kubwa ambayo niliyokutana nayo kwa kweli katika maisha yangu ya wito ilikuwa ni hiyo, inakuwaje nimezaliwa peke yangu wa kiume katika familia ya Mzee Aloisi Pascal Nkorisa, na inakuwaje nimeamua kuwa padri. Hiyo ni changamoto kubwa sana ambayo nimeipatia kutoka kwa watu mbalimbali, na hata mara nyingi baba nakumbuka ilikuwa ukiona siku amekuja ameiva sana, nakwambia bwana, lini sasa nikwambia ufunge ndoa uoe lini? Ujua sasa huko alipokuwa kwenye mapombe huko hao wanaita vilesa, amekutana na wenzake ambao basi wamempa darasa.
Wamempa darasa.
Kwa hiyo akija analileta kwangu. Lakini basi namshukuru Mungu, ndivyo ambavyo nilivyokuwa nikimwambia. Kwa mfano tulipomaliza form 6 wakati tunaenda nyumba ya malezi, nilimwambia baba, unajua kweli nimemaliza form 6. Ananiambia sasa umeshamaliza eh. Kwa hiyo sema ukimaliza form 6 utaoa. Kwa hiyo mimi nikuoze saa hizi, nikutafutie mwanamke uweze kuoa. Ambia hapana baba, ngoja niende kwanza jeshini. Nikienda jeshini nikirudi huko baadaye nitapata nafasi ambayo ni nzuri na naweza nikakusaidia wewe.
Kirudi tu.
Basi akasema sawa, nikaendelea. Nilipomaliza mwaka wa malezi nimerudi tu, nimefika nyumbani, ambia ehe, sasa umeshamaliza eh. Ambia sasa baba, siwezi kwa hii tu tumemaliza jeshini, lakini sasa lazima niende chuo kikuu. Muda nikimaliza huko chuo kikuu tapata kazi ambayo itakuwa ni nzuri, na nikumbe kiuhalisia wakati huo nilikuwa naenda kwenye masomo ya philosophy, ambapo tulienda kusoma huko Ntungamo, Bukoba. Kwa kumbe namshukuru Mwenyezi Mungu, tumeenda tumemaliza masomo yetu ya philosophy. Nilimaliza mwaka 1995 mwezi wa 6, na mwezi wa 8 basi tulianza masomo ya teolojia. Nilienda seminari ya Mtakatifu Karoli Lwanga Segerea, Dar es Salaam. Na sasa ni seminari kuu ambapo nilienda kwa masomo yangu ya teolojia, ambapo nilisoma kuanzia mwaka wa 95 mpaka 98, tukawa tumemaliza ile miaka mitatu ya kwanza kukaa darasani. 98, 99 tukaja mwaka wa kichungaji, na mwaka wangu wa kichungaji kwa bahati nzuri nilipangiwa katika nyumba yetu ya malezi pale pale Miyuji Formation. Nilikaa kama msaidizi wa mlezi wa seminaristi ambao wanakuwepo pale. Wakati huo basi akiwa ni Padri Faustin Mwamwenda ndo ambaye alikuwa vocation director ambaye tulikuwa naye, lakini pia tulikuwa na Padri Twiga, Arnold Twiga, ambaye basi yeye alikuwa na utume sana na vijana wa mitaani, tulitembea pamoja naye. Basi nilipomaliza mwaka wangu wa kichungaji 1999, tukarudi tena seminarini Segerea kuendelea na kumalizia masomo ya teolojia. Na tarehe 25 ya mwezi wa 5 mwaka wa 2000 basi tulipewa daraja takatifu la ushemasi kwa pale Segerea. Mwingine askofu nani alikuwa ni na Madama Kardinali Pengo ambaye alitupa. Basi na tarehe 25 ya mwezi wa 7 mwaka wa 2000 ambao ulikuwa ni mwaka wa jubilei kuu ya Ekaristi, na kimsingi ile jubilei kwa Tanzania ilifanyikia hapa Dodoma, ilifanyikia kule Podium Mbwanga ambapo ndo walijenga na ile podium. Basi hatukuwepo siku ile ambapo anahitimisha kilele kile cha jubilei ya miaka 2000 ya Ukatoliki wetu. Sisi tulipewa daraja takatifu la upadre tarehe 25 mwezi wa 7 mwaka wa 2000 na hayati Askofu Mathias Joseph Isuja, tukiwa wawili, mimi na mwenzangu Padri Patrick Safari, ambaye yeye alimalizia masomo yake katika chuo kikuu cha upadre anaitwa Kipalapala. Kwa kumbe katika ule mlolongo wa wanadarasa ambao tulianza nao, na kama mimi nilivyokuambia kwamba tulifika pale tumechelewa, tumekuta wengine walishaanza katika kutoka Bihawana seminari, kati ya wale 45 form 1 ambao walianza, kimsingi mimi ni padri wa kwanza ambaye nilipadirishwa katika wale wanafunzi wengine. Kuna wengine sawa hawakufikia, kuna wengine labda walikutana na changamoto wakapadirishwa baada ya miaka miwili mingapi. Kwa mfano kama Padri Rogasiani Msafiri tulikuwa naye, Padri Honest Lubuva alikuja kupadirishwa mwaka mmoja baada ya mimi. Kwa hiyo kumbe ndivyo ambavyo nilivyotembea, na baada ya kuwa nimepadirishwa, tukiwa tumepadirishwa mimi na Padri Patrick Safari, tulipangiwa kwa kweli parokia ambazo zilikuwa bado ni mpya mwaka wa 2000.
Mwezi wa 8 tulipewa kama likizo. Baada hapo tuliambiwa tulikuwa na kalikizo kama mwezi mmoja. Mwezi wa 9 tulikuwa tunaenda kuripoti maeneo ya kazi. Kwa hiyo kumbe mwenzangu alipangiwa parokia ya Chipogoro, hapana. Alipangiwa parokia ya hapo sasa sijui ni jina linatoka, sio Chipogoro ni basi. Siku hiyo kwa kweli tulipewa gari tukapelekwa, tukampeleka mpaka parokiani kwake, tukamwacha, na mimi tukatoka hapo tukaenda Mvumi, tukaenda Handali, ndipo ambapo na mimi nilipangiwa kuanza utume wangu Handali. Nilienda Handali pale na nilimkuta Padri Sylvester Kachiwile ambaye alinipokea. Mkuta akiwa pale kama paroko, mimi nilikuwa kama msaidizi wake.